Tatu kwenye uwanja wa Jamhuri ambao ni muda mrefu sana Yanga hawakuutumia.
Ulikuwa ni mchezo ambao wachezaji walikuwa na hamasa kubwa sana kwa sababu wewe unafahamu tuna mchezo unakuja wa kimataifa, mchezo mgumu. Kwa hiyo leo wachezaji walikuwa wanajaribu kuonesha kila walichokuwa nacho kuelekea mchezo huo. Sasa kwa bahati mbaya aliyeingia kwenye mfumo na kunasa ni KMC. Na wewe tulikutana mchana, nilikwambia KMC leo tunakwenda kuwapelekea moto, moto mkubwa. Wameshikilia koki, lakini itategemea na nguvu watakaotumia kufungua hiyo koki. Sasa ile volume ya maji ndio moto ambao tutakaopelekea. Leo ilikuwa hawana namna, ilikuwa lazima tuwapige tu kwa sababu ya ubora wa timu tuliokuwa nayo, lakini kwa deni kubwa ambalo wachezaji walikuwa wanataka kuwaonesha wachezaji, mashabiki wao ile rhythm ambao wameizoea kutoka kwenye timu yao, na leo umeiona. Kipigo hiki tulichowapelekea KMC kinaitwa Popo Kanyea Mbingu.
Kwa nini Popo Kanyea Mbingu, Jimmy?
Ni kwa sababu unaweza ukazunguka maeneo mengine ukaseti mitego yako, lakini akaja kunasa mtu ambaye hakutarajia, si umenielewa? Kwa hiyo inakuwa kwa wao ni kitu ambacho hawakukitegemea. Ni sawa sawa na ukimwona popo akigeuka sasa akaelekea uelekeo wa mbingu, ndio maana ya popo kanyea mbingu. Tuliwategea mtego, wameingia kwenye mifumo, basi tumewapelekea moto. Huo ndio utaratibu wetu, na mechi hii sasa inapeleka hamasa kuelekea mechi inayofuata ya Belouizdad. Tumeshaona namna ambavyo msimamo ulivyokuwepo katika group letu. Mimi na hakika wanayanga tukiamua kwa hamasa hii niliyoiona hapa kwenye uwanja wa Jamhuri, tukipeleka hamasa hii kwenye uwanja wa Mkapa, hali itakuwa nzuri zaidi.
Mara baada ya kupisha mapumziko ya AFCON, Yanga ilivyorejea watu wakasema kama timu ina struggle kupata matokeo, Yanga bado anajitafuta. Mmeshaona muunganiko na wachezaji wote wamerejea na leo wamepata nafasi ya kucheza.
Ni kwamba ilikuwa ni swala la muda tu, walikuwa ni lazima warudi katika timu yao. Diarra tunafahamu ubora wake, ameonyesha ubora mkubwa sana kwenye AFCON, lakini na wachezaji wengine, Azizi akuwepo kwenye kikosi, amerejea na unaona kabisa rhythm ambayo ameionyesha kwa siku ya leo. Kwa mimi nasema tu mashabiki wa Yanga ni wakati sasa wa kuendelea kuiunga mkono timu yao kwa sababu haina baya, haina mbambamba, kikosi tulichokuwa nacho ni kizuri.
Joseph Guede, watu wanatamani sana kuona akitikisa nyavu za wapinzani. Leo amepata nafasi, chuma inagonga besela.
Tarehe 24 Joseph Guede anaanza mashindano yake dhidi ya Mwarabu. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa. Haya ni ya kwake, lakini mimi ninavyojua tarehe 24 mimi alivyofika nilikutana naye akanambia kama kuna mashindano ambayo nitafanya makubwa zaidi ni mashindano ya kimataifa. Haya ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini Guede akiwafunga KMC anakuwa kama amewaonea tu. Umenielewa? Ngoja wapige kwanza wakubwa wenzake, alafu hao ndio wataelewa kwa nini ngoma zilikuwa zinagonga mwamba. Ni swala la muda tu, lakini mashindano yake Joseph Guede, mashindano ya kimataifa yanakuja na anaanza kazi hiyo tarehe 24. Wewe njoo kwa Mkapa afu utakuja kuni prove me wrong.
Idara ya kiungo Young Africans inaonekana ndio idara ambayo inaongoza kwa idadi kubwa ya magoli. Stephane Aziz Ki ana goli 10, Muda amefikisha goli 7, lakini kuna Maxi na Pacome. Performance ya Mudathir kwenye mechi takriban 5 mpaka sasa unaizungumziaje? Anaingia tu kambani na leo akitupia goli 2.
Mudathiri ni mchezaji ambaye kama ni mvinyo basi kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuongezeka ubora. Si umenielewa? Kama kuna wachezaji wanatokea kule visiwani, basi Mudathiri ni miongoni mwa wachezaji ambao kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ubora wake unaongezeka zaidi. Huyu mchezaji Mudathiri mimi namfananisha na mchezaji mmoja ambaye aliamua kustaafu mpira yeye mwenyewe kutokana na ubora wake. Mchezaji aliwahi kucheza pale Manchester United, Wayne Rooney. Si umenielewa? Ni yeye mwenyewe aliamua kwa sababu ya nyakati, lakini ubora alistaafu nao. Ndio Mudathiri. Wachezaji wengi wanaotoka visiwani na sisi Yanga tunao wa scout na kuwasajili ni wachezaji ambao tunajua tunaweza tukawatumia kwa muda mrefu na kwenye nafasi tofauti tofauti. Mudathiri akiwa ni mmoja wao. Uwezo kumfananisha Mudathiri na viungo wa timu hizi zingine. Kwa wachezaji wa ndani, Mudathiri anaweza tukaweza tukasema kwamba ndio anashikilia injini ya viungo kwa wachezaji wa hapa ndani. Hakuna mtu mwingine anaweza akamsumbua Mudathiri. Na sasa hivi mmeona, na tukizubaa huyu Mudathiri anakwenda kugombea kiatu na Aziz Ki. Tukizubaa Sio kutoka timu nyingine, ni Mudathiri ndio atafanya kazi hiyo. Nimeshaanza kumuona na nimemwambia Azizi, unamuona Mudathiri anakuja huyu. Si umenielewa? Gari imeshafanyaje? Gari imeshawaka, hakuna wa kumzuia huyu. Na sisi tuna wachezaji ambao wenyewe kwa wenyewe wanafanya rotation ya kufunga. Si umenielewa? Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji mmoja tu kila siku namtegemea huyo huyo anafunga kigoli chenyewe kimoja, mnaanza kupiga kelele. Yaani watu sasa hivi kuna timu nyingine inacheza inashinda kigoli kimoja, kelele mtindo mzima, hawaongelei tena mpira, wataongelea vitu tofauti. Si umenielewa? Sasa sisi kama timu ya mpira tunaonesha ukiwa na kikosi bora unafunga goli nyingi. Tumeanza hizo goli tatu, tushapiga mtu goli tano, ndo timu imewahi kufunga goli nyingi kwenye timu nyingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wanayanga tuna bahati ya kipekee ya kuwa na akina Mudathiri, kuwa akina Aziz Ki na wachezaji wengine wote wazuri. Yaani kila kizuri kipo Yanga. Wenyewe si mnaona akitoka huyu akiingia huyu wote wazuri.
Shukrani.
Tofauti nao wengine.
Kwenye mazingira ambayo mnashinda.